Shalom. Nataka nikueleze kwa habari ya uthubutu. Uthubutu ni uwezo wa kukabiliana na jambo kubwa au gumu ambalo linaonekana kwa uwezo wako kiuchumi, fedha, ushawishi, kama linakuzidi. Kwa tunapoongelea uthubutu, tunaongelea kufanya au uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko vile ulivyo nayo. Hii ni muhimu sana. Mungu anapenda uthubutu wetu. Mungu anapenda tukabiliane na yale yanayotuzidi kwa ujasiri, kwa sababu anajua tunatambua yeye yuko pamoja nasi. Anataka tufanye hivi kwa msingi wa kujua ya kwamba tunaye Mungu mkubwa wa mambo makubwa anayetuwezesha kufanya hata yale ambayo yanaonekana yanatuzidi. Katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari ule wa 5, neno la Mungu linasema yeye mwenyewe amesema, sitokuacha wala sitokupungukia. Alafu anasema mstari ule wa 6, hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Mungu ameshasema hata tuacha wala hata tupungukia. Maana yake katika magumu yote, katika mambo yote yanaonekana hayawezekani, lakini yeye yuko pamoja nasi. Na tukijua hilo, tukifahamu ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, Yesu alisema kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa ndio maana tunaweka uthubutu, ndio maana tunaongea kwamba tutafanya hiki na hiki kwa uwezo wa Mungu aliyeko pamoja nasi, kwa nguvu za Roho Mtakatifu zinazofanya kazi katika maisha yetu. Tuna uwezo wa kushinda hali yoyote ile, jambo lolote ile, na kwenda mbele licha ya upinzani uliopo. Thubutu, na Mungu anakungoja uthubutu ili aweze kujionyesha yeye ni mwenye nguvu katika maisha yako. Asante sana.